Naam, uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unaambiwa kwamba Tanasha ameweza kupiga picha mpya na tunaona katika picha hizo mpya tunaona kwa namna moja ama nyingine Tanasha anamtega baby wake wa zamani, nazungumzia Diamond Platnumz, au sio? Kwa sababu kwa namna moja ama nyingine tunaona Diamond katika nyimbo yake anakuambia ona shape lako da big big, au sio? Tunaona anajaribu kumwimbia Tanasha na kusema kwamba au sio, ana shape ambalo kwa namna moja ama nyingine tunaona linamtosha mwenyewe, au sio? Sio mwingine. Sasa katika picha hizi, au sio, katika picha hizi ambazo ameweza kuziweka Tanasha Donna Oketch kupitia ukurasa wake wa Instagram, tunaona jinsi mambo yanavyozidi kwenda ni kwamba Tanasha Donna Oketch ameonekana kuwa kupendeza na hii inapelekea kwamba Diamond Platnumz ni kama amefurahia muonekano mpya wa Tanasha Donna Oketch. Na kwa jinsi ambavyo ameonekana Tanasha Donna Oketch, ameonekana kabisa kwamba kuenjoy au sio, kuenjoy muonekano wake huu mpya, lakini pia hata mpenzi wake akiona, au sio, inaonekana kabisa kwamba atafurahia kazi nzuri ambayo anaifanya, au sio? Kwa hiyo jana aliweza kuweka picha nne na kuandikia almost, almost, yani kaweka ujumbe mmoja tu kaandika almost. Nadhani kuna kitu ambacho atakuwa anakimaanisha. Anakimaanisha na akaandika almost, akaweka dunia. Sasa kwa wale ambao wenzangu na mimi Kiingereza au sio, unaona kuna mmoja mengine kuna kitu ambacho ameonekana kabisa kwamba au sio kukimaanisha. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba anasema karibu, au sio? Inaonekana kabisa kwamba karibu dunia, yani anaikaribisha. Maana ya almost maana yake karibu, au sio, karibia, yani karibu, karibia, au sio? Na inaonyesha kabisa kwamba anaikaribisha dunia, anaikaribisha dunia kufahamu kitu gani ambacho anataka kukifanya. Na hii inapelekea kabisa kwamba kuna kitu fulani ambacho anataka kukidrop sasa hivi. Na tunaona picha ya kwanza akaweka pale, picha ya pili amegeuka, picha ya tatu tunaona ameonyesha eleni ambazo ziko fresh kabisa, ni za gharama kidogo, na picha ya nne akiwa ana mapozi kama yote, au sio? Na vazi la nne ameonekana kuvaa kimama mama. Sasa hapo sasa kuna mambo mengi ambayo tunaona kabisa kwamba kuna jambo ambalo linakuja. Linakuja. Na kwa nini nasema hivi ni kwamba kwa muda mrefu tunaona au sio, hajatoa ngoma kwa muda mrefu sana, au sio? Na kwa namna moja ama nyingine ni kwamba watu wanategemea kuona kazi mpya kutoka kwake. Lakini inaonyesha kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch anajua anachokifanya. Kwanza cha kwanza msanii inabidi uwe na muonekano, inabidi upendeze. Na inaonekana kabisa kwamba anataka kuikaribisha dunia na sasa hivi yuko tayari kufanya chochote. Lakini sasa kwa muonekano wake huu ni kwamba Diamond alitamani hata aweze kufanya naye kazi, lakini tayari Tanasha ashafunga milango. Lakini kwa taarifa niliyoipata ni kwamba anatumia nguvu nyingi sana Diamond. Inaonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz anataka kumrudisha tena, au sio? Kumrudisha tena Tanasha katika himaya yake, lakini anatumia kila jitihada kuhakikisha kabisa kwamba anamrudisha kipenzi chake nyumbani. Sasa tunaona hii ni kitu ambacho yani alichokifanya Tanasha Donna Oketch ndio kitu ambacho Diamond Platnumz ndicho anachokipendelea sana, au sio? Na kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch anachokifanya pengine Diamond pengine amwambia afanye hivyo, unaona, kwa sababu ni maamuzi ambayo ameyafanya. Wengine wameshindwa kuelewa ni kitu gani ambacho Diamond anakitaka, au sio? Na tunaona wengine wanasema kwamba pengine Diamond huwa hapendi mwanamke mnene, au sio, mwenye makalio makubwa, mwenye shape na vitu kama hivyo. Na hii inaashiria kabisa kwamba Diamond Platnumz ni kama amedata na muonekano mpya wa Tanasha Donna Oketch, na kwa sababu ni muda mrefu, au sio, inaonyesha kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch anataka kuwin moyo wa Diamond Platnumz, au sio? Ni kitu gani ambacho anaweza kukifanya sasa kuhakikisha kabisa kwamba analinasa tena penzi la Diamond, na inaonyesha kabisa kwamba waliopo sasa waliopo naye, au sio, waliopo naye, nazungumzia Zuchu pamoja na Alia, unaambiwa kabisa kwamba wameshindwa kukop na Tanasha, yani wameshindwa kukop na Tanasha, na inaonyesha kabisa kwamba Diamond Platnumz wala hajawakubali kivile hawa, nazungumzia Zuchu pamoja na Alia. Yeye anapenda mapigo ya Tanasha Donna Oketch, yani mapigo fulani hivi ya Kinyamwezi, kwa sababu tunajua Tanasha Donna Oketch of course ni modo ambaye pia kwa namna moja ama nyingine anajihusisha katika mambo ya mavazi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pia tunaona mavazi ambayo anayavaa kwa namna moja ama nyingine ni kipimo ambacho Diamond anachokihitaji kutoka kwa mwanamke. Yani ni kitu ambacho Diamond huwa anakiona kabisa kwamba ni muhimu sana kwake kuwa nacho. Na tunaona hata Zuchu, tunaona kuna wakati mashabiki wa Tanasha waliweza kumvaa Zuchu na kumwambia kwamba acha kumkopi Tanasha, acha kumkopi, kufanya hivi. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba Tanasha kuna jinsi ambavyo Diamond anapenda awe mwanamke wa aina hiyo. Yani kwa namna moja ama nyingine hii kitu inaonyesha kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni kwamba yeye mwenyewe anajua, anamjulia Diamond vilivyo, anajua ni kitu gani anachoweza kukifanya, kwa sababu hata pose aliyoliweka ni pose ambalo kwa namna moja ama nyingine linamvuta mwanaume yoyote aliyelijali, au sio? Kwa namna moja ama nyingine linamvuta karibu na kumfanya ashindwe jinsi ya kufanya, na kwa namna moja ama nyingine au sio, aweze tunaona inaonekana kabisa kwamba anataka kufanya kitu ambacho watu wengine hawawezi kukifanya. Sasa kwa sababu unajua siku zote mtu jinsi alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu ndivyo Mungu anataka awe. Kwa hiyo hawezi Tanasha Donna Oketch kuweka uhalisia mwingine. Kwa hiyo tunaona Tanasha Zuchu anajaribu kukopi nani jinsi alivyo Tanasha Donna Oketch, tunaona anaangukia pua, anajaribu kufanya hivi, lakini inaonekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch kuna kitu ambacho alikuwa anakitaka. Alikuwa anakitaka kutoka kwa Simba. Pengine ameweza kuteka attention ya Diamond, na Diamond kwa namna hii basi kwa picha hizi inaonekana kabisa kwamba attention yake itakuwa imechukuliwa na Tanasha. Una maoni gani? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.